June. Niko nimeshout hapa Arjun anajali.
Najali.
And one thing I was really happy about when I went home, being a father to girls and being very much pro women and being proud of supporting the ladies. I was happy, and I don't know why guys did not give you guys the credit, that actually Roots Party was the first party to actually declare a female running mate before Azimio did and before Agano Party actually did.
True. Yes.
How did it feel? How did it feel?
I felt like we set the pace. I even went around the country na nikaona mpaka governors, most of them had female running mates.
Eh?
So impact ya Roots Party ili trickle down because women walianza kuonekana. When you pick a woman, the gender card inakula, si ndio? Sio sema
Wacheki vile umepush hiyo agenda. Eh?
inakula.
Eh?
But that is why sahi nataka women tujue we are no longer just for purposes of top up. Unajua unasikianga registrar of political parties anasema hii party list haina enough women, endeleeni. So unajua women are called just for as a top up, youth are called as a top up mechanism, ndio mambo the law has passed, unaona?
All right. All right.
But sisi tunasema huyo youth man, the woman akona voice, akona mind. Do you know you're a captain in this industry?
Nice.
Ah.
Eh? Captain.
Usinikumbushe.
Si ni captain? Yeye ni captain kwa
Yeah.
Mzae, si ndio?
industry.
Yeah.
Mzae, msedi. Eh.
Kusema ni captain uko ile ligi ya kina nani, Jeisha Igara, watu wa KCB, unaona? Kwa industry yako you're a captain.
Unanijenga kiburi haujui.
Na kujenga, nataka watu washike ile direction tunaenda.
Eh. Eh.
Ukiwa captain hapa, athletics kuna captain pia. Tukifikiria ni mayouth.
Mm.
Si ndio listening?
Yeah.
True.
Kabisa.
Huyu Omala, oh, Omanyala, si ni youth?
Omanyala. Eh.
Kwa hivyo ni captain hiyo sector.
Yes.
But tuna fail sector moja ya leadership. Na si leadership bunge. Okay, pia leadership bunge wameingiaingia, unaona mpaka Jalango wako hapo.
Exactly, yeah.
So wameingiaingia. But imagine leadership upande wa executive. Huko ndio do ya gava ufanyiwa nini?
All right. Would you make your decisions, distribution?
Distribution. Bunge inasema tunataka hivi, lakini do inatoka wapi? Kwa executive.
June, executive.
Mbona tuna fail hiyo sector? That is why mimi nasema captains wa hii industry, creatives and arts. Many times mnasema gava to support. Athletics pia anasema government is not supporting us. Do you know why? You guys are youth, but the ones in the executive are the older generation.
All right.
How do you relate? How do you marry ideas? Now you see what I'm doing. Are you seeing the direction I'm taking?
Ah, nice.
Now I see why ulilalisha watu kwa running mates debate. Hii ndio uliwanyorosha.
Hey, sana.
Now, let me tell you, I have never seen somebody defend marijuana so passionately. You almost cried.
Hey.
Yeah. And you outwardly, with the facts and everything, you articulated why. When you take over power, you guys will be advocating for marijuana. Let's forget about the benefits. How was the feedback? How do people who know you, probably your family, how do they feel? I can imagine you have kids.
Yes, I have a daughter, one, who is a 3-year-old.
How many? 3-year-old.
Yes. Lakini huyo yani ile, hey, mama kwa TV, and I know Wambui is watching wakiwa na Melissa pale, wacha niwasalimie. But let me tell you, hii society, marijuana is something ni kama taboo. Do you know Ofweneke, mimi and my parents tulikosana? The beginning of all this. If I listened to my parents, my relatives, friends, mi singekubali kwa running mate. I had been discouraged.
Juu ya bangi.
Ati kuvuta bangi.
Did your dad shuku you? Like Justina, tuambie ukweli.
Unajua babangu imba kwa kwaya.
Ay, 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 ay.
Wase wa PCA.
Hii PCA gani?
Alafu church ni gani? PCEA ya Syokimau.
Peace. Sio haki ya Mungu, kwanza imejaa Wakamba tu. Usituletee mtoto wako hapa. Yeye anavuta bangi huyo, ni mvutaji wa bangi.
Mimi nakwambia hiyo kitu ilini affect. By the way, it has been a struggle for me. Hata parents wangu at some point hatukuwa tunaongea. Na kuna best yangu pia alikuwa youth pastor, bado ni youth pastor mahali. 2017 when I ran for Mavoko, tulikuwa tu poa, unajua alikuwa ananisupport. Hii story ya bangi tulikosana mpaka pia mimi nikaona, wacha nikamwambia we support mwenye unataka niache. Sitaki kura yako. You get? Saa zingine mtu kasirika. So for me imekuwa struggle hiyo sector. But during debate, mbona niliperform? Mimi niliambia tu wazazi wangu, watu wetu, just give me this chance niende debate. Na nitawa convert nyinyi wote Kenya mzima.
Mkuu wa uvutaji.
Si wewe wavutaji.
Haki ya Mungu.
Wewe ndio unachoma, unaenda kwa rimu sasa.
Ni budangu kabla ingie kwa.
Ndunenge, ndunenge, ba ndunenge. Yesu alikuja akafukuza Galilaya.
But unajua wewe ndio unaona huyu ndo anaharibu. Mimi nilisema watu wavute. Si nilikata hiyo story ya kuvuta.
Akusema. Eh.
Tunaangalia benefits. Kwa hivyo debate ilibidi ni perform one for my parents na relatives wangu na mabeste wangu.
Really did well.
And she did amazing.
She did well. Amazing.
Number two, youthman anaambiwanga mnajua tu kuzusha, mnajua tu comedy, hamuna diversity. Diversity, we ni captain kwa hii industry. Diversity, wengine wanakimbia, wengine wengine ni lawyers. Tunataka hiyo diversity ya youthman ibring country to the standards we deserve. Tu Kenya ni nchi poa, si ndio?
Yeah, it's a beautiful country.
But bad leadership. Na ndio maana mi nilisikia vibaya niliposikia one IEBC did not register targeted. Unajua wale walikuwa na target, wakasema youth hawakuchukua kura.
Exactly. Yeah.
During election kulikuwa na voter apathy. Unasikia kwa TV wanasema, "Ai, tukitembea hizi polling stations, ma youth man hatuwaoni."
Awako.
Unaona?
But I think we had more older generation wakikam kuvote than generation.
Yeah, that's what they said.
And I think we really, really need to ask ourselves a question.
Yeah.
One, as a country, and also the ones who are contesting. We need to also ask ourselves, is it that the policies that are being put ahead by the contestants, is it that as they resonate in my youth? Ama my youth are find relevance? Because those are questions that we need to ask ourselves.
Yeah.
And I can answer. 2017 nilipo run for MP Mavoko. The reason was because niliona hizo policies hazirelate na mimi hiyo time kama 30 year old. Sasa ina represent youth. This time Youthman alisema mushakuwa na predetermined result. Tushaambiwa deep state itaingilia na tunajua president ni nani.
Nani?
Why should I vote? Unaona hiyo?
Oh, yeah.
Are you getting the drift?
Yeah.
No, I get you.
Eh?
Yeah, I get you.
Lack of confidence in public institutions ndio inafanya youthman anasema, "Ah, mi wacha tu nikae na ngori yangu, wacha tu maisha iendelee, gava inisaidii, gava inisort."
Isha decide.
Isha decide.
So what would you tell them now that wako hivyo?
Mi naweza ambia youth, your vote counts, because nyinyi ndio mnapeana direction ya hii nchi mali tunaenda. Ujue the moment una Justina hapa, kuna watu wanakuwa phased out. Mkubali hivyo. Najua wanakuwa phased out na need backing ya youthman na need other youth kwa hizi level of government na leadership, unaona? So wacheni kukaa nje. But mi advice naweza patia ile serikali itaingia, juu sisi tulianguka, tulikubali.
I mean, mi nashuku wase, cheki mwesh, mi nashuku kenye ili happen ni wase cause enye Roots Party ilikuwa ishinde, cause mi niliona vision Roots Party ilikuwa ishinde. Shida ni wase wali celebrate before waende kupiga kura, wale wakati unajua sasa kuna wale wakizichapa wa either kuna munchies ama usike kulala.
Kakosa kuamka.
So walilala kuamka, waliamka kama saa 10. So ukiamka saa 10 voting isha.
Kabla uchape luku ushachelewa.
Oh my goodness.
But mi naweza sema gava ile itaingia, can we focus on mtu akitoka form 4, badala una register just for ID, kuwa registered ID, KRA PIN na kwa voters, kwa voter, hizo zote tatu, one stop shop.
Hizo zote.
Ndio msianze kusema, "Oh, wasee ati hawaja register."
Hatujui kwa kura.
Ukiingia hapo, wewe umekuja uko 18 years, peana documents zako, ukuwe registered zote tatu.
Ushamaliza.
Nice, nice.
Now, let me ask.